Baada ya Ally Kamwe kumdhihaki kocha msaidizi wa Simba Sports Club Juma Mgunda kwa baadhi ya maneno ambayo Juma Mgunda mwenyewe hakuyapenda na alikuwa ni kinyume na kile kitu ambacho Juma Mgunda alifikiri kwamba kocha huyu ambaye atapokea ujumbe huu atausikia vibaya ama atafeel kwamba hajatendewa kitendo ambacho angehisi ni kitendo kizuri ambacho ametendewa. Hata hivyo, TFF kupitia walaka wake ambao kwa sasa wanafanyia kazi, inawezekana kuwa afisa habari huyu Ally Kamwe anaweza kukumbana na adhabu nzito ama lungu la miezi 3 kwa kile ambacho amemwambia Juma Mgunda. Hata hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache, stori zimekuwa nyingi, lakini still Ally Kamwe hakufanya kitu ambacho kilikuwa ni kitu cha mpira, yani sports life. Lakini mpaka sasa tusubiri kitu gani ambacho TFF watakifanya kwa Ally Kamwe kwa kile kitu ambacho alikisema kwa Juma Mgunda. Young Africans ambayo imetoka kupoteza mabao 2-1 kwenye mchezo wa duru la kwanza la fainali, lakini mpaka sasa tusubiri mchezo wa pili ambao utachezwa tarehe 3 mwezi wa 6 kwenye dimba la Algiers kule nchini Algeria, Afrika Magharibi. Watu wengi wamekuwa wakikosa matokeo pale ambapo wanapofika kwenye dimba la kwenye nchi za Afrika Magharibi, Algeria, Morocco, Tunisia, Misri pamoja na timu nyingi ambazo zinashiriki mashindano haya zikitokea kule Afrika Mashariki. Hizi ni update za habari. Kwanza usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili uwe kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.